Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Jarida. Bila shaka tulipokuwa kwenye mapumzikoni, kunaye ambaye amejitokeza na ndio nataka yajifichue hapa waziwazi kwenye mdahalo wa leo. Mheshimiwa, pengine hili swala ambalo kidogo tumeligusia kuhusiana na hizi sera ama sheria, utungaji wa hizi sheria. Mfano, mtu atatarajia ikiwa wewe ni mwakilishi wa kike, basi nikukimbilie wewe, nikimbilie afisi yako, ule mgao ambao unapatiwa pengine ugawe kidogo, tuhakikishe kwamba hili swala limeangaziwa katika hizi shule. Pengine ni nini hapa kukwaje? Ni nani ambaye anasimamia huu mpango katika zile shule mbalimbali ambazo kidogo zinawasaidia hawa wanafunzi na ni shule za umma? Hali iko vipi? Pengine kaunti vile vile zinaweza zikatwikwa hili jukumu kuhakikisha kwamba tunaposonga mbele ni swala ambalo pengine hizi sodo zinapatikana katika mashule, ili baadaye tuzungumzie sasa usafi ama kutoa kama ni ile suruali ya ndani, lakini tumesuluhisha kwanza mtoto asikae nyumbani zile siku 4 kila mwezi anapoteza masomo.
Mwanzo kabisa watu wengi wanafikiria bado afisi ya akina mama county ndio iko na sodo, lakini ilibadilishwa ikatolewa kutoka kwa ofisi za mama county, ipo kwa Ministry of Education, na tulikuwa tumediscuss na president na tukapendekeza iwe upande ya mama county kwa sababu sisi ndio tunaelewa zile shida za kina mama. Na mara nyingi kwa sababu tulikuwa identified na sanitary pads, ni masuala ile ambalo every time ni sisi tunaulizwa. So kwa sasa iko under Ministry of Education, haiko kwa gender office, hatuna hiyo allocation, lakini kwa kupitia kwa caucus ile ambayo tuko nayo ya kina mama ya KEWOPA, hili swala ni swala ambalo limeguza washikadau wengi sana. So kupitia kwa hiyo caucus yetu tumepata sanitary pads kutoka kwa washikadau mbalimbali, lakini bado sio enough kwa kaunti nzima. Ni donations tu kidogo. Wakati tunaenda mentorship, tunaenda na zile sanitary pads, tunaweza kuwapatia, tunawaongelesha na tunaongelesha wavulana kwa wasichana kwa sababu ya kutoa ile unyanyapaa, ili waelewe ya kuwa hii ni natural problem ile ambayo akina mama ama wasichana wetu wanapitia ni natural na si kitu alarming ile ambayo wanatakana kuongelea. Pendekezo langu la kwanza, na bado ninaona kama si suluhisho, ni kusema kwa sasa kama bado tunaendelea na mipangilio, irudishwe kwa afisi ya akina mama kaunti. Na kando na hiyo, suluhisho tosha kabisa, wale washikadau ningependa tusishikane tu kwa minajili ya kusupport labda mama county wa Trans Nzoia tumekupatia this number of packets upeleke. Mara nyingine unapewa sio enough. Tuende tu na NEMIS ili tuhakikishe kila mwanafunzi wakati pesa zake za kumsupport tuition fee inaenda kule kwenye shule, pia sanitary pad yake inaenda, ama pesa allocation ya sanitary pad yake inaenda. Hiyo itakuwa ni suluhisho tosha. Yeah.
Maana inamaanisha nini kwa mfano tunaposema mtoto wa kike, mfano pale maeneo ya Bomet wanasema 23%, 70%, 23% wanaacha shule kutokana na hilo. Hapa tunajua sasa hawa ni wale mama ambao sasa wamekuwa akina mama wakiwa mapema, wakiwa na balehe, unajipata umekuwa mama. Lakini huyu 70% hawa siku 4 kila mwezi hawaingii darasani, na ni kawaida, imekuwa ni kama hali ya kawaida. Hili ni jambo ambalo unadhani linaweza likapata suluhu?
Hilo jambo linaweza pata suluhu na sababu niseme tu sababu nyingine labda ya ku drop out of school ni kwa sababu ile wakati ambapo wengine wanaenda na labda inatambulika kwa mwezi siku fulani, mimi sikuji shule, na vile siji shule ina maana maybe niko kwa periods na sina uwezo wa kununua na nini nini, pia inafanya huyo mtoto anakuwa traumatized, ndio inamfanya awache shule. Ama labda wakati ile ameenda shuleni ametumia labda zile vitambaa, na vile nilikuwa nimekueleza, sisi hatukukuwa na harufu nzuri tukiwa shule, but nashukuru Mungu wakati huo ilikuwa ni wengi wetu, so tungefikiria tu ni harufu mbaya iko hapo, ni kawaida.
Ni kawaida tu.
Si kama saa hizi watu wengi hygienically kumekuwa na improvement. So wakati ambapo ni wewe unatoa ile harufu mbaya, inajulikana tu ni wewe, na utaona wale wenzako mara nyingi wanajaribu kukusideline. So itapata huyu mtoto anakuwa demoralized na anawacha shule, anaona ni afadhali nibaki nyumbani. Na wengine wameacha shule kwa sababu ya kudanganywa na wanaume. Zile pesa kidogo anatafuta ili aweze kujinunulia sanitary pads, Kwa huo wakati ambapo harakati za kufanya mambo hayo, anajipata labda amepata ujauzito, ama labda sasa concentration yake imetoka kwa shule imeingia kwa mapenzi. So unajipata pia huyo mwanafunzi anaacha shule, anaenda kupata ujauzito wa mapema, ama anaolewa akiwa kwa umri ambao bado ni mapema. Yeah.
Rachel, njia mbalimbali ambazo zinatumika pale maeneo sana sana ya mashinani, katika jamii za wafugaji, pengine ni zipi ambazo mmegundua pale na zinaweza zikathibitiwa? Ni kwa nini kuwe kwamba kuna mahali hata kuona pedi moja hivi imekuwa ni shida? Ni nani hapa ambaye kidogo amekosea?
Kusema kweli, huko mashinani kuna vitu mingi watu wanatumia, na culture pia ina contribute. Unajua tuseme kwa mfano kwa jamii kama ya Masai, msichana akianza period zake ametosha wa kuolewa, so unapata mtoto ameolewa. Na shida ingine unapata huko mashinani hawana ujumbe, hawajui nini inaendelea na mili yao. Na siku hizi wasichana wanabalehe wakiwa wachanga sana. Unapata msichana ako miaka 7, miaka 8, miaka 9 ashabalehe. Wengine unapata hawajielewi ama wameanzishwa hii mapenzi mapema, ile ikifika muda wenye hizo siku zao zinaanza, hiyo cycle yao ikianza, ashashika mimba. So ukipata hii culture kwa community kwenye hata kuongea mambo ya sexuality ama kuongea sexual reproductive health ni issue, unapata mwanamke ama msichana anaogopa, ana feel ashamed kuambia hata mzazi wake siku zake zimefika. Mfano mwaka 2017 tulikuwa Makueni County. Gavana Kivutha Kibwana alituambia wakati wao kuna classmate wao alikuwa amesoili nguo, wakamcheka. Huyu classmate wao aliacha shule, hakuweza kurudi. Mwaka wa 2019 Bomet County kulikuwa na msichana wa miaka 12 alikuwa anaitwa Jacqueline. Hakuwa na vifaa za kumanage period zake. Mwalimu wake wa kike ndiye alimkejeli, huyo mtoto akaenda nyumbani akajinyonga. Unaona? So ukiingia jamii ndani ndani unapata kuna stigma, kuna taboos na kuna mix mingi mingi. Na ukiingia kwa jamii ya Waislamu, mwanamke akiwa na siku zake za mwezi, wakiingia huko mahali ya kuabudu, mwanamke ukaa nyuma. Hii inamaanisha kila mtu atajua ni siku zako, ndio maana uko na wengine. Na kwa community kuna mix zingine na culture. Mwanamke ukiwa na damu yako ya mwezi, hata mboga ustahili kuchuna. Ukichuna mboga itakauka. Inamaanisha wanaume wanatafuta kila lugha ya kukufanya usikie wewe si wa thamani.
Naam.
Na hiyo bado ina affect wanawake wengi. Unapata hawana ile siwezi kuambia nikiwa na damu yangu ya mwezi mi ni mchafu, na hii ina affect wale wako na pain. Saizi kwa hospitali yangu msichana mdogo kabisa tumepata kuna endometriosis, ako 11 years old. So inamaanisha wasichana wengi hawajui nini na inafanyika. Tukipeana wasichana elimu ya puberty, pre-puberty, puberty, waelewe ni nini inafanyika na wajue painful period ni nini, na nikiwa na ile maumivu makali sana na stahili nifanye nini, itatusaidia na tuta demystify hizo mila tofauti tofauti ndio tusaidie msichana wa kike.
Na pengine kama jana mlipokuwa pale maeneo ya Busia, ni nini kilijitokeza kwenye maadhimisho ya hii siku? Ni nini pengine kilijitokeza? Kwa nini yalikuwa yanafanyika kaunti ya Busia, sio Nairobi, sio Mombasa?
Swala mzuri. Ministry ya Health inakuanga na program tangu celebration zianze 2015, tunakuwa tunaenda different counties. Na saizi Western Kenya region imeonyesha iko mbele kupigana na hizi mambo za period stigma. Umeona? So iko karibu county 8 huko the Lake Block region. So na wakaamua waone Busia ilikuwa county mzuri. Na kuna wakati mwingine tulikuwa na cases za sex for parts huko Wangamori, Busia County. Sasa inaonyesha pia huko kulikuwa na transactional sex, hizo vitu ni mingi. Kwenda huko kwa mashinani pia inasaidia wale watu wa community huko wako huko chini, wanaona pia tunatambulika wakiwa hapa hiyo area yote, wanaona kama ili swala la hedhi serikali ya county na hiyo maserikali zingine zimeipatia kipaumbele. Hiyo inasaidia kuonyesha serikali kutoka national government na serikali za county zinashirikiana Kusupport hii mambo ya hedhi. Na mwaka wa 2020 serikali itusaidia kulaunch policy ya menstrual hygiene na pia ikatengeneza zile vitabu walimu wanaweza tumia kwa mashule. So leo ilikuwa Busia County, maybe mwaka ujao itakuwa kaunti nyingine, inaweza kuwa kwa Taita Taveta.
Wakuje kwetu sisi wahamasishe Wataita wetu.
Itakuwa mzuri.
Lakini mheshimiwa, pengine sana sana hizi pedi, hata tunaposema kwamba hazina ushuru, tunajua kuna saizi kuna utata kuhusiana na huu mswada wa mwaka 2023 wa fedha. Lakini hata tunapoacha hayo kando, unadhani kuna haja pengine tungekuwa na kiwanda chetu mfano humu nchini, kiwanda cha kutengeneza hizi sodo, ndio tujaribu kutafuta suluhu ya kudumu. Tunapozungumzia mfano hata viwanda vya hizi sodo ni vingapi humu nchini? Pengine ni swala ambalo unadhani tunapaswa kuanza kulijadili ili kuangalia ni vipi tutatoa hata hii bei ya chini zaidi shilingi 50 ya pedi, lakini hii 50 kwa mtu mwingine hiki ni chakula, huu ni mlo.
Hilo ni jambo la muhimu sana na ni jambo lile ambalo pia tumeliangazia kama akina mama, wabunge wa mama niseme hivyo, wale single constituency na county women reps.
Naam.
Na tuko tuna kiwanda kimoja na naweza sema sitaki niitaje, lakini pads zake zilionekana ni kama ziko substandard kwa sababu hata wale wanafunzi ambao kuna donations zile ambazo tulikuwa tumepata from there na tukaweza kuzipeana kwa wanafunzi, lakini hata baada ya kuketi kwa muda mfupi, wakati waliamka walijipata wamesoil. So mambo ya kiwanda kwa mimi itakuwa ni suluhisho tosha, na president alibuy the same idea na tunafurahi kwa sababu yuko na sisi 100 kwa 100 kwa hii shughuli. Alisema sisi tukipata investors, na kuna wale ambao tumeongea na wao, tumweleze na yeye ataweza kuprovide uwanja wa kuweza kuweka zile factories. Tuko na mama county wa Kirinyaga, kuna wale wa shikadau wale ambao walikuwa wameongea na wao, na kuna mpangilio ya kuweka kiwanda pale, but tulikuwa tunatazamia kama tunaweza pata kiwanda maybe Western Region tuwe na kiwanda ya kudeal na wale watu wa upande huo, Central tuwe na kiwanda mali pengine vile vile, na tunaamini ya kuwa pia itakuwa ni suluhisho tosha vile umesema. Na probably labda government iwapatie free permit ya kufanya kazi hapa na wawapatie tax free kwa zile materials zenye wataimport za kusaidia kufanya zile vitu.
Manake saa zingine hizo materials zingine ziko na ushuru tena, kwa hivyo inakuwa pia bei.
Ndio hiyo. Inaweza kuwa sanitary pads haina ushuru, lakini materials zile ambazo zimetumika kutengeneza zilichajiwa ushuru. Kwa sababu hata tukijiuliza maswala tuwezi sema haina tax na ili hali bei yake iko juu, zinakuwa juu.
Custom duties zinakuwa juu.
So kama tunaweza pata iwe duty free completely material zote, na hata wale wafanyikazi ikiwezekana wale wanafanya mle ndani, kwa sababu ni kama ni charity, walipwe tu na wasikwe taxed, kwa sababu tunataka hizi sodo ziweze kusaidia wasichana wetu na hata akina mama zetu. Wale watauziwa kule kwa kaunta iwe iko kwa bei ya chini, lakini wanafunzi wazipate zikiwa ni free completely.
Lakini mara nyingi mheshimiwa, utapata kwa wanasiasa mambo kama haya huwa ni kigezo kizuri kwao wakati wa kampeni. Unapata wakati wa kampeni wasichana hawalalamiki, mambo yako shwari kabisa, manake kama ni shule vile ulikuwa unasema wanapewa, wanaziinua. Madhara yako wapi hapa? Hili swala tulikomesha sasa, tuzingatie mambo mengine tofauti. Pengine hilo ni swala ambalo wewe mwenyewe umekumbana nalo katika kaunti yako.
Katika kaunti yangu niseme sustainability ndio problem. Kwa sababu labda ile wakati umeona wakizibeba juu, kuna mfadhili amezileta, na huyo mfadhili hawezi leta kesho na kesho kutwa, na hii ni kitu ambacho utatumia vile dadangu alisema, ukimaliza utatupa. So inamaanisha kesho utahitaji nyingine, shida ni ile ile.
Shida ni ile ile.
So ni kama hatupati suluhisho tosha kwa hii problem ambayo tuko nayo. Ni kama tu ni msaada. Na unajua hatujawafunza kwenda kufish, ni tunawaletea samaki. So vile tu umesema jambo la kuwa na kiwanda linaweza kuwa la msaada mkubwa sana kwa hii nchi yetu, na zile vitu zipeanwe duty free, na ile ya NEMIS ile ambayo tumesema. Hii ya dadangu pia mimi niko for the idea. The only problem niko nayo, amesema mtu anaweza akaoga bila maji lakini trust me, hii ukiosha na maji bila sabuni Hautawezana na harufu.
Ehe.
Sijasema hivyo kweli mheshimiwa, nimesema utatumia maji kidogo sana. Sa mfano tunatengeneza
Issue yetu kubwa hata sio maji.
issue ni education.
Issue ni not even education. Issue ni hiyo sabuni.
Aya, mheshimiwa, swala mzuri, lakini Waislamu wanatoka mahali ingine hakuna maji kabisa, lakini Muislamu hajaikosa maji ya kwenda choo. Sasa hii ni innovation, ni vile Cecilia alisema kama kutakuwa na sodo tuone shida ni maji, next solution itakuwa tuna make sure watu watapata maji aje. Kama ni sabuni, huwezi niambia familia yote iwezi oga. Tunanyesha siku 4 kwa mwezi, familia ziwezi kosa kabisa. Umeona? So tutasema kama kuna shida moja tuangalie wengine tutatatuaje. Kurudi mambo ya sustainability. Sustainability, hata mwingine akitumia disposable sanitary pads inaweza kuwa sustainable. Itakuwa sustainable aje kama anaweza afford, anaweza dispose properly, anaweza, unaona, hata hygiene yake. Baada ya kutumia hiyo ingine ya disposable, baada atahitaji sabuni na maji ya kuoga.
Wacha niseme jambo kuhusiana na ile kwa kifupi.
Haya. Kwa kifupi tu haraka haraka.
Nataka niseme, unajua hata mimi nilikuwa nawaza vile amewaza. Mpaka wakati niliingia siasa nikianza kutembea kule ndani nilijua tunaishi dunia mbili ama nchi mbili tofauti.
Tofauti.
Kuna watu sabuni kupata ni shida kabisa. Yaani ukimpata hata ni mchafu vile yuko, si ati ni kwa sababu hapendi kuoga.
Hiyo ni kweli.
Ni maji ni problem, sabuni ni shida. So lazima tu consider kuna wale watapata, itakuwa nzuri ndio, lakini kwa maeneo mengine na maeneo mengine itabidi tutafute suluhisho
Haya.
Hiyo ni kweli.
tofauti.
Hiyo ni kweli.
Muda haupo kidogo, waulizwa kuna nini hapo ndani, na hata unapomalizia hebu tueleze zimefika wapi hizi pedi, mfano hizi za kutumia mara nyingine na nyingine. Kidogo tu bei, najua hapa hatufanyi, hatuko sokoni, lakini bei mtu anaweza akamuduaje hizi, ziko ngapi mfano kwenye paketi moja, unapotueleza kuhusiana na hilo box?
Bei. Paketi moja inakuwa na 4. Sasa bei yetu ni 650. Na ukipiga hesabu ya kutumia 650 for 4 years ina make a lot.
Ziko kwa maduka makuu, manake sijaziona pale.
Sababu maduka makuu mengi huwezi pata, but kuna distributors. Hivyo ndivyo tuna supply na tunafanya na wale distributor. Kurudia ile Western Kenya block ya hygiene, ya water sanitation and hygiene yenye inakuwa funded na USAID.
Naam. Naam.
Huko Western Kenya project they are focusing on sustainability na focus is reusable. Wana focus kufunza communities kustock kwa maduka zao ndio community wakitaka wazipate.
Naam. Haya. Naam.
Alafu sasa hii inaitwa period game.
Ehe.
Period game tunaitumia. Tulisema ukienda shule ukianza kuongea mambo ya hedhi, vijana watatoka, unaangalia unaweza waleta aje hao wote wakwe kwa hiyo klasi yako ndio wapate kuelewa zile challenges wanawake wanapitia na waelewe sisi wote tuna exist, sababu kuna siku moja mama zetu walikosa period zao, ndio maana tukazaliwa.
Naam. Aha. Aha.
Sasa hii period game iko na bidhaa mbalimbali, iko na disposable, iko na reusable, iko na menstrual cups, no. Ni kufunza pia wasichana na wanawake waelewe kuna different options. Kama huwezi tumia hii option, unaweza tumia option B. Kama vile kama hizi beads, hii ni cycle yetu.
Mfano hizo beads zina nini? Aha. Aha.
Wanawake wengi ama menstruator wengi wanakuwa na cycle ya 28, na that's why 28 May is the day that we celebrate the global menstrual hygiene.
Aha.
Unapata kuna wale wanawake wengine cycle yao ni ya 21 na kuna wengine cycle yao ni ya 20, 25. So ukiangalia hapa tuko na hizi beads kama tano hivi ziko red, zinamaanisha ni zile unsafe days.
Naam.
Umeona?
Ehe, aha.
Ndio ukifunza msichana, hata kama wale wenye wanatumia natural family planning wanaelewa these are safe days and unsafe days.
Ah. Ehe. Aha, aha. Kwa hivyo mnapoenda pale mnaenda na kila kitu.
Yeah.
Hili ni darasa mzima.
Yeah, hii ni darasa kila mtu akue naelewe, hata wavulana, hata walimu wenyewe.
Ahusishwe hata wale wavulana. Hata walimu wenyewe. Na muhimu sana bila shaka tutakuwa tunatafuta muda mwingine Utuelimishe zaidi, lakini asanteni sana kwa muda wenu. Bila shaka mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu. Ni mada ambayo hatuwezi kosa kuizungumzia hadi pale suluhu mwafaka itakapopatikana kuhusiana na swala zima la afya ya hedhi, manake ni swala ambalo tuko nalo na kando hatuwezi tukaliwekea pazia. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, sijakuwa peke yangu, nimekuwa na Lilian Siyoi Chebet, ni mwakilishi wa kike kutoka maeneo ya Trans Nzoia, na Rachel Kerubo, huyu ni mtaalam masuala ya afya ya hedhi, ukipenda vile vile ni mwanzilishi hizi pedi za Safe Pads. Ametuelimisha hapa mawili matatu. Nataka niwapishe wenzangu, kuna taarifa kwa lugha ya Kimombo. Adhuhuri njema, kwaheri.